Chika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Okay, it's another beautiful Sunday. This is Nice Aston Dos. You can call me Director Nice. Na leo ni siku nzuri sana ambayo I am so happy. And kama ndo umewasha television yako, haujachelewa sana. Yani ndo kwanza nimeanza. Karibu sana.
Chika.
Crown Fashion.
The Trendsetter.
Okay, welcome back. Na hapa sasa tunakuelekea ni kwenda kumuona the trendsetter wetu wa leo. Nimewapumzisha kidogo kwenye masuala ya vipodozi vipodozi huko. Sasa hivi tuko kwenye mambo ya fashion, mambo ya brands, mambo ya kutupia, mambo ya mitupio, mambo ya ming'ao, mambo ya ng'aring'ari. And today I have my sister here. Anaitwa Irada.
Yeah.
Welcome.
Thank you. Kwanza kwa nini hujatupia vitu vyetu?
Yani sasa
Ehe, tufanye li transformation moja hapa la hatari sana.
sijui tufanyaje kweli, eh?
Wakuone before and then after.
Sasa hii this is before and after. Hapa mtaniona sasa nikishamaliza.
Ehe.
Sitakuwa poa?
Of course.
Oh, thank you.
Ehe.
Na by the way, you have the best collection.
Yeah. Thank you.
Yani leo unajua this is my first time nimefika kwenye hili duka.
Okay.
Naonaga tu mtandao kwa sababu nimefollow for a long time, nafuatilia styles, najifunza kwa sababu napenda kuvaa, napenda urembo and unatu inspire sana.
Ehe. Yeah. Eh. Okay. Ndio. Thank you so much.
Na by the way, you look amazing and elegant.
Asante sana. I'm dripping Irada style from head to toe.
You are dripping. I love these shoes, the shoes, the skirt.
The shoes, yeah. The animal prints are giving.
Yeah, this is animal print, eh?
Yeah, it's animal print.
Okay.
The pumps, the animal print, no.
Nikajua ni cheni cheni tu.
Animal print, yeah.
Okay.
Yes.
And this skirt.
Neutral tones tunaita hizi. Earth colors. So the jacket, ambayo ni blazer, the scarf.
Okay.
Unajua, styling, it's all about make sure nguo unaivaa wewe badala ya nguo ikuvae. Because this scarf inakuja ndio na hii jacket, but if I remove this,
You look normal.
it is like meh, like basic.
You look normal. Yeah.
And we don't do basics over here.
Yeah. Yeah, I know.
Yes. Yeah.
Lucky.
Okay.
I love that.
Yeah.
Irada, you are doing a great job. Na moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi watu wakijiuliza, na mimi pia nimekuwa mmojawapo, ni kwamba unauza brands cha kwanza na bei zimesimama. Yaani ilikuwaje tu ukaamua kuuza vitu ambavyo ukiangalia kwa Tanzania uchumi wetu kidogo ni uchumi wa kati. Uliona kwa jicho gani ukaamua kutuletea brands? Kwa sababu kuna pochi nikiangalia milioni 11, kuna one of the bag ulibeba nyekundu, I think I remember ilikuwa ni it's worth a lot of money. Jicho lako na mawazo yako, kilichokufanya ukaenda kutuletea vitu kama hivi ni nini? Yani uliwaza nini?
Okay. Mawazo yalianzia mbali sana. Mawazo yalianzia pale tunataka kuleta transformation za kuwafanya wabongo wapende kuvaa brands za ndani nikikwazia.
Okay.
Brands za ndani ambazo zina viwango na ubora wa kimataifa.
Okay.
Ninazungumzia upande wa mavazi. Wakati tunaanzisha Irada Style, tulikuwa tunatamani na sisi kutengeneza kitu ambacho mtu akivaa ni ngumu wewe kumtofautisha kama amevaa nguo local, made in Tanzania ama amevaa imported.
Yeah.
Kuanzia finishing yake, styling yake, design, materials zilizotumika, yani kila kitu tukikiweka pale pap, Yani usiweze kutofautisha kwamba iliyoshonwa ama local made in Tanzania ni ipi na imported ni ipi.
Mm. Mm. Mm.
So hilo wazo nilikuwa nalo tokea mwanzo. Sema nikaanzia kwenye upande wa mavazi kwamba nitatengeneza nguo ambazo mtu akivaa kwanza ni timeless, kwa maana kwamba haishi fashion, haishi muda wake, haipitwi na wakati.
Mm. Mm.
Pia ni durable, kwamba quality yake itaifanya hiyo nguo uivae tena na tena na tena na tena. Just like ambavyo tuna assume international standards za brands nyingine wanakuuzia kitu expensive lakini unadumu nacho.
Mm. Mm.
Ndio maana wenzetu wanaziita vintage na kila siku zinapanda thamani.
Mm.
So nikasema kwani sisi tunashindwa nini? Hizi nguo tunazonunua kwani na huko sisi zinashonwa tu na binadamu kama sisi?
Of course. Mm.
Mashine ndo hizo hizo, tunachoshindwa kitu gani? So I started like that kwenye upande wa mavazi.
Mm.
Lakini ikaenda kwamba huyo mtu kumbadilisha mawazo yake kweli kapenda, kakubali kuanza kuvaa made in Tanzania, brand ya Irada Style ama brand nyingine yoyote.
Mm. Mm.
Kwa sababu once we started this movement, designers wengine na washonaji wengine, kwa sababu kuna tofauti kati ya designer na mshonaji, designers wengine na washonaji wengine na wao wakaanza kuwa inspired, wakaanza na wao kupandisha viwango vya kazi zao.
Yeah. Okay. Mm.
So sio lazima Mtanzania ama sio lazima mteja avae Irada Style, lakini anaweza kavaa brand nyingine iwe ina ubora wa kumshawishi asivae imported, avae nani nyingine.
Mm-hmm. Mm.
So idea za watu na mindset za watu zikaanza kubadilika, wakaanza kuona okay, kumbe naweza nikavaa kitu cha nyumbani na nikajivunia nacho.
Yeah. Mm.
Kwa sababu ukavaa, lakini ukitoka mbele za watu hautamani kujua kama watu hiyo nguo umeshona.
Yeah. Yeah.
So hiyo inatupa ujumbe kwamba ina maana kitu ulichovaa haujifaharishi nacho. So me I was like no, nataka wavae. Not only kuvaa wapendeze, not only kupendeza wadumu nacho, not only kudumu nacho, wafaharike nacho.
Mm. Mm. Mm.
So mtu alikuwa akivaa Irada Style anasema anaweza kama kavaa bubu tu, a very simple plain dress imeshuka tu, but the fact that it's Irada Style to them like, wewe nimevaa hivi, this is Irada Style wewe.
Mm. Yeah. Mm.
Wengine wanaonyesha hadi label.
Yeah.
Wewe ujue yani ana yes, yeah, yani kwa hiyo wanajifaharisha kwamba nimevaa Irada Style.
Oh, they have labels ya kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kama ambavyo mtu anasema this is Gucci, this is LV.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
So it's a local made brand, international standard, na mtu anajifaharisha nacho.
Okay.
Lakini sasa huyu mtu anatakiwa aendane na kiatu, anatakiwa avae miwani, anatakiwa avae pochi.
Yeah.
So that's the idea of kuja na imported brand ilipokuja.
Mm. Okay.
Kwamba msichana, mvulana ama mteja wa Irada Style ama mteja mwingine yoyote anayevaa local made ama any other brand anatakiwa awe styled accordingly.
Mm. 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 Mm.
Pochi anayobeba, kiatu anachobeba, miwani anayovaa, lipstick anayovaa, perfume anayopuliza viendane basi na hadhi ya nguo ile aliyovaa.
Yeah.
So I was like, you know what?
Yeah. Mm.
Wanafanya watu wengine wanauza, siwezi kusema eti mimi ndo wa kwanza.
Let's do this.
No, wanauza.
Mm.
But I think mine became more popular kwa sababu iko embedded na mavazi.
Okay.
Yani like siuzi pochi peke yake, siuzi kiatu peke yake.
Mm.
It's like a one stop. Yani pochi inaendana na nguo, inaendana na miwani, inaendana na kiatu. So it became popular like that kwa sababu imekuja kukuta brand ya mavazi tayari imeshakuwa popular.
Mm.
So I became popular like that.
Mm.
Kwamba nimeanzisha kitu hapa tu katikati, lakini kimekuwa yani kama hivyo kimepata umaarufu sana kwa sababu kimeanzishwa na mtu ambaye tayari ana brand ambayo imefahamika.
Mm. Kimepop, yeah. Mm. Mm. Yeah.
Na imefahamika kama inauza vitu quality, nguo quality, hata kama it's simple, it's quality and it's a bit pricey.
Okay. Mm. Yeah, okay.
Yeah.
Okay. Sasa hapo hapo kwa upande huo sasa wewe umeweza vipi kuwapata hao wateja wanaoweza kuafford? Yaani soko lako umelipata vipi? Watu wakaweza kufahamu kwamba wewe ukaweza kufahamu kwamba mimi wateja wangu bwana ni wa aina hii. Na kama ukizingatia hata sehemu ambapo ulipo ni sehemu ambayo iko very quiet. Umewezaje yani kuwapata hao wateja sasa wa aina hiyo ambao wanaweza kununua pochi milioni ngapi, sijui milioni 10 na mtu ananunua blazer 500,000, wengine hawajazoea. Mtu ukimwambia nimenunua blazer kwa 500,000, he, nimenunua blazer 500,000, siwezi. Sasa hao wateja wewe umeweza vipi kuweza kuwapata ili kwa mtu mwingine ajifunze?
Kwanza kabisa, yes, kwanza kabisa ni katika miongoni mwa wale wateja wangu ambao nilikuwa nawashonea kaftans, wanakuja kununua bubu, wanakuja kununua abaya, wanakuja kununua other imported.
Mm. Ah, okay.
So wananiona labda mimi nimevaa kitu ambacho dukani hakipo.
Mm.
And they be like, Irada, wewe vitu vizuri unajiletea mwenyewe tu ama unavaa mwenyewe tu. Aha, so niwaletee.
Mm.
Bwana tuletee, sisi tunapenda vitu kama hivi, tuletee, sema tupate nafasi ya kusafiri na vitu kama hivyo.
Mm. Oh.
So nikagundua among my clients Kuna watu ambao wanapenda vitu vya tofauti na vile ambavyo viko dukani, sema hawapati nafasi ya kusafiri.
Yeah.
Na wakisafiri wanaenda kikazi, mtu anasafiri siku 4, ana meetings ama ana seminar ama ana business zake siku 3. Ile siku ya 4 ndo siku anaondoka. Kwa asubuhi mpaka mchana anakuwa kwenye meeting zake ama vikao vyake.
Okay.
Muda mchache anaupata haumtoshi kwenda madukani kushop. Na anaweza kapata muda but kujua exactly kitu gani nikipate wapi, kiko wapi, yani inakuwa it's a bit tough. So unakuta nikawa nikisafiri, wakijua nimesafiri, wanaanza kuniagiza vitu. "Irada, umesafiri, nimeona umesafiri," nikipost like I'm away. "Nimeona umesafiri. Sasa kuna hii pochi naitafuta sana, niletee.
Yes.
Kuna hichi kiatu nikitafuta niletee. Au mimi navaa size 38. Ukikutana na kitu kizuri chochote niletee."
Just bring, yeah.
Umeona eh? So namuuliza, "What's your budget?" Kuanzia 500,000 isizidi milioni 2.
Ah, hilo la budget wanauliza kwanza.
No, mi nauliza exactly.
Unauliza kabisa ujue, ya lazima.
Yeah.
Yeah.
Cause you can go haywire like a headless chicken, unaenda kumtafutia mtu, unahangaika, unatafuta kitu, umekutana na hiki afu anakwambia, "But hicho ghali." No, I need to know your budget range ili nijue ninaenda mpaka wapi na mwisho wangu wapi.
Okay.
So I asked them, "What's the budget range?" 500,000 isizidi milioni 2. Nataka pochi, kiatu, sijui nini. So mi nikikutana navyo nasema hichi kwa dukani nikikipeleka hamna mteja wa kununua hiki, lakini fulani anaweza kununua.
Okay.
So namuonesha, naambia kuna hizi nimekutana nazo, umesema nikisafiri nikuletee.
Oh.
So na kweli nilikuwa naipenda hii, au hii naionaga tu kuna my influencers, niletee hii.
Yeah.
Naambia sawa. Au kaona nimevaa mimi, utasikia, "Baby, ukisafiri niletee hicho kiatu ama nivulie hiyo hapo." So yeah, wananivua mara nyingi sana.
Unafulishwa.
Yes, ukishaona ukiwa kwenye hii industry mara nyingi sana kwenye wale clients wetu ambao tunaita like the loyal, yani anaweza kwambia, "Sasa hiyo nivulie mimi.
Okay. Okay.
Aya jamani, mi naipenda na mimi ungeleta na nyingine sasa kwa ajili ya kutuuzia sisi."
Nyingine ungetufikiria.
So ninawapataje? Ni kupitia wateja wangu, na kupitia hata kama sio mteja amekuja hapa ameona vitu vyote, mwingine hapendi kitu ambacho kimekuwa posted already, anataka kuvaa kitu cha peke yake.
Okay. Oh. Okay.
Yeah, so akikuona umesafiri au anakuagiza na kualert, "Baby, nimenunua hii pochi, nimeipenda sana, viatu vya aina hii niliposafiri nilinunua, lakini nimetafuta sana sijapata, please nitafutie." So namwagizia, namletea, namtafutia.
Okay.
Sasa nilivyoanza kuwaletea wale wateja wachache wanaoniagiza, ndo I was like, kwa kumbe Bongo kuna watu wanaweza kuafford brand fulani fulani.
Yeah.
Nikasema okay, wacha nilete niwajaribishie.
Yeah.
So nikaanza kuleta brands ambazo ni tunaziita entry level.
Okay.
Hizi brand za entry level ni zile brand ambazo mtu anayeanza kutaka kuvaa vitu genuine and luxury na brand huwa wanaanzia huko. Kuna brand kama Aldo, kama Charles and Keith, kama Steve Madden, ambazo bei zake unaweza kusema kwa kipato cha no, kwa kipato cha Mtanzania wakati anaweza kuafford.
Okay. Okay. Zimesimama. Yeah. Nimeona hata pale kiatu.
Ehe, so yeah, so hizo zinaitwa entry level. So naanza kuleta hizo entry level, nikaona mapokeo yamekuwa makubwa sana, and especially tulivyohamia kwenye hii mall. Umesema this mall is very quiet, na wateja wetu pia they are also quiet, wanaitwa quiet luxury, yani hawana makelele, hawana muda wa kwenda Kariakoo kupigana vikumbo, majasho na watoka, pochi zao wanaibiwa, wamezikumbatia muda wote.
Yeah. Yes. Yeah.
Mteja akiingia sehemu kama hii anapokelewa vizuri, anapokelewa mizigo yake, anawekewa pembeni, anapata uhuru wa kuchagua bila kuwa na wasiwasi kwamba simu yangu nimeacha wapi, pochi yangu sijui nimefanya.
Oh my God. Yeah. Yes.
So they are called quiet luxury, yani ni wateja ambao hawapendi makelele, hawana makelele, na anakuwa amevaa kitu hapa hamna logo yote unaiona, but ukitajua bei yake unakuta imesimama, yani hawako machata machata.
Pressure. Yeah, okay.
So niliwapata kupitia wateja, na nilivyoanza kuleta sasa hizi entry level brands, wengine wakaanza kuona kwamba kumbe Irada saizi anauza pochi, kumbe hizi pochi ni original.
Okay. Wow. Na mimi niliona kwako.
Uliona kwangu eh?
Baada ya kuposti ile ukawa umebeba.
Unaona?
Oh, this is nice.
Ehe, kwa hiyo wakaanza kuona watu sasa, na watu wengi sana hawawezi kusafiri, hawawezi kusafiri, tiketi yenyewe sijui dola 2,000, aende na kurudi, afike huko accommodation, afike huko ale, azurure, afanyaje?
Yeah. Kazi.
Sasa wewe ukimletea kitu unamuuzia 400,000, 300,000, for them it's affordable kuliko akisafiri kwenda mwenyewe, au unamletea options, pochi inauza milioni 1, milioni 2, milioni 3.
Gharama. Yeah.
Lakini pochi hiyo hiyo akiweza kwenda kusafiri kuipata, inawezekana kule inauzwa 1,500,000, mimi nauza milioni 2 labda, faida 500,000.
Mm. Oh yeah. Mm.
Lakini akisema asafiri mwenyewe aende kuinunua kwa 1,500,000, itamgharimu zaidi ya 1,500,000.
Yeah, sure.
Alipie ticket, alipie accommodation, chakula chake, pocket money.
Mm.
So mtu anaona, you know what, I'd rather buy milioni 2 kuliko kwenda kusubiri siku nisafiri ninunue kwa 1,500,000, muda ambao sina uhakika nitapata muda, sina uhakika nitasafiri lini.
It's a lot. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So watu wanaangalia hizi zinaitwa girls math.
Yeah. Yeah.
Anaangalia, anapiga hesabu, nipoteze 500,000 nipate pochi yangu ya uhakika, it's genuine, na tumesha establish kwamba ni watu tunauza vitu original.
Yeah. Mm.
Kwa mtu akinunua kwetu hana wasiwasi kwamba hii ni fake, kwa sababu kuna brands nyingine pages nimeona wana post brand bags but they're fake, yani ni first copy, unaiona iko like exactly kama ile, but once ukishakuwa exposed to such brands you can just tell.
Yeah, yeah. Apati pressure. Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm. Okay.
Ukiangalia tunasema yeah. Nyingine ukiangalia unazo sijui, ukiigusa ndio you can tell kwamba na this is nani.
So sawa. Mm. Mm.
Lakini kule anaambia original sijui ni nini 800,000.
Mm. Mm.
Yeah? I'm looking at them like, yo, LV 800,000, Gucci bag 800,000, hebu tuache kwanza.
This is not serious. Unaitoa wapi? Where?
So wapo wale ambao hawawezi kuafford brand original, wanataka kubeba first copy, kuna page za hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini ukishaji identify kwamba hapa ni genuine, ina maana mtu anajua kabisa nikinunua kwa Irada hata kama nimeagiza mkoani, kwa sababu wengi hata hawafiki.
Yeah, okay. Mm. Yeah, yeah.
Tumesha establish ule uaminifu, tumeshawaonesha kwamba sisi wenyewe tunabeba brand, tunauza brand.
Mm.
Kwa sababu wewe unatuuzia pochi ya brand, but tukikuangalia baby,
Mm. We don't see that.
hauresonate na brand yako, unatupa mashaka kidogo. Lakini mtu akikuangalia wewe, akiangalia unachouza, anasema yes, huyu dada anamaanisha kile anachosema.
Mm.
Kwa kujibu swali lako, tuliwapata kupitia wale wateja wetu ambao tulianza nao, tukaanza wakituona tunasafiri wanatuagiza, na tukaanza kuwaletea vya kwao wenyewe, na through them tukasema kumbe wapo Watanzania wenye uwezo huo wa kununua hivi vitu, but hawana muda na hawana access.
Mm. Yeah, okay. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ndio tukaanza kuwaletea.
Yeah. Okay.
Na biashara unatakiwa ujaribu kitu, ujaribu soko, but soko tayari liwepo.
Mm. Okay. Jaribu soko.
Ujaribu kitu, soko tayari liwepo.
Mhm. Liwepo.
Like uwe umesha identify market yako, ndo ulete bidhaa.
Mm.
Usilete bidhaa alafu unaenda kutafuta soko.
Mm.
Soko tayari liwepo. Kama sio soko, uhitaji tayari uwepo. So soko linaweza kuwa in different way.
Mm.
Wanahitaji kitu ama ni tatizo.
Okay.
Unaenda kuprovide the services, unaenda kuprovide the products.
Mm.
So sisi tuliona okay, kumbe soko la wanaopenda brand lipo, isipokuwa hawapati options.
Oh, yeah. Yeah.
Cause tukagundua pia, ndio maana nasema sio sisi tulianzisha.
Yeah, yeah.
Wapo watu wanauza brand bags, brand shoes, but wanaleta zile zile zinafanana fanana, yani hamna utofauti.
Mm. Zile ambazo zinafanana fanana, yeah. Mm.
With Irada Style utofauti uko from the get go, yani tokea tunaanza mwanzo, ndio kama nilivyokuambia, could be a very simple dress but iko tofauti na nyingine zote.
Okay. Mm. Yeah. Okay. Na ni tofauti sana.
Iko tofauti kwenye print, ipo tofauti kwenye quality ya kitambaa, ipo tofauti kwenye aina ya kitambaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama nguo ilikuwa inauzwa 50,000 wakati huo, wakati tunaanza, na nyingine inashonwa design hiyo kwa 50,000, yule atakayenunua kule watafanana, lakini akinunua kwetu akikutana na same print, same brand, basi kainunua Irada Style.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nadhani swali lako la nilianzaje anzaje nimejibu, nimejitahidi nijibu kwa upana mkubwa sana.
Mm. Yeah, yeah. Okay.
Yes.
Na nguo ambazo mnauza nyinyi ni nguo ambazo ziko aina tofauti tofauti. Umetaja kuna hizi nguo za Kiislamu kidogo, sababu ame Christian sizijui sana. Kuna hizi bubu, kuna hizo, kuna kaftan, kuna abaya.
Kuna bubu, kuna kaftan, kuna abaya. Yeah.
Hizi nguo wanasema mara nyingi huwa zinauzika sana wakati wa msimu wa Ramadhan, ule watu wanapokuwa mfunga au wakati wa kipindi cha sikukuu zaidi.
Yeah.
Kwako wewe imekaaje na hizi nguo, labda uzitofautishe na kuwaje? Yaani nguo bubu ni hii, kaftani ni hii na hiyo wanasema abaya. Na abaya ili trend sana.
Oh.
Sijui kwa nini abaya imekuwa ni kitu ambacho kina trendigi mara nyingi wakati wa msimu wa yeah.
Yeah. Kila biashara, biashara nyingi, naweza kusema kila, alafu kumbe sio kila.
Mm. Yeah.
Biashara nyingi huwa zina high season na low season.
Mm. Okay.
Biashara nyingi sana. Biashara ya nguo,
Mm.
kuna kipindi nasemaje, huu msimu wa maharusi. Kwa nini wanasema huu msimu wa maharusi? Ina maana Ishajulikana kuna kipindi harusi huwa zinafungwa sana.
Yeah.
So kama kuna huu ni msimu wa maharusi, watu wanaouza biashara zinazoenda kutoa huduma ya harusi watauza sana kipindi hicho.
Okay.
Kuanzia viatu ambavyo vimeenda na kiharusi, nguo, magauni ya usiku ya kiharusi, watu wa makeup wa masaluni, yani kila biashara ambayo inagusa industry ya wedding itauza sana kipindi hicho.
Yeah. Ina Yeah.
Hivyo hivyo ipo katika biashara ya nguo. Aina ya nguo unayouza itakupa jibu wewe utauza sana kwenye kipindi gani na msimu gani.
Yeah.
Sisi tunauza mavazi ya kistaarabu.
Okay.
Tunauza mavazi, unaweza kusema mavazi ya Kiislamu, lakini ni mavazi ya kistaarabu. Ustaarabu ndio ukaleta neno stara.
Okay, stara.
Yeah. Hivi nilivyovaa, nimevaa mavazi ya kistaarabu.
Yeah, stara kabisa.
Haimaanishi mimi ni Muislamu wala Mkristo. Na inaenda kokote nimevaa.
Yeah. Yeah.
Na nikisimama you can tell nimevaa sketi ndefu, nimevaa blazer, nimevaa t-shirt.
Yeah.
Whether nina kilemba, mwingine asivae kilemba, but ukimwangalia tu nasema kavaa vazi la kistaarabu.
Asivae, yeah.
So halina dini wala kabila ili vazi. Ila kwa aina hii ya mavazi ya kistaarabu huwa yanakuwa maarufu sana kipindi ambacho ustaarabu huwa uko wazi zaidi na unalazimisha ustaarabu uwepo kwenye mavazi bila kujali wewe ni Muislamu ama Mkristo.
Okay. Au Mkristo, yeah, sure.
Na hicho ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ndio maana mwezi wa Ramadhani hata Wakristo utakuta wanafuturu na wao, japo hawajafunga, japokuwa mwaka huu ndio iligongana kwa Kwaresma na Ramadhani.
Tulikutufungana ya. Yeah.
Lakini utamkuta ili kusupport community ya Muslim, na yeye atapata mwaliko wa kwenda kufuturu, lakini atasema nataka nivae, atakuja atavaa baibui, atavaa kaftani, atavaa nini, kwa sababu kipindi kile mavazi haya yanavaliwa sana.
Lazima ya. Yeah, okay.
Lakini baada ya pale, yule Muislamu ama yule mteja, yule Mkristo ambaye anapenda kuvaa mavazi ya kistaarabu ataendelea kuvaa mavazi hayo kwa sababu itabidi aende kazini. Hivi nilivyovaa kazini naenda.
Yeah, sure.
Tuna suti za suruali, koti lake ni refu, so linampa ustaarabu wa mavazi, hajavaa kikoti cha juu juu kwamba maungo yake yako wazi sijui na nini.
Yeah, kifupi, yeah.
Atakutana na gauni ambalo limekaa kiofficial, lakini unaweza ukalivaa, mtu ukitokea unaonekana umevaa kistaarabu. So kwenye siku zake za Monday to Sunday atapata nguo za kuvaa kuendana na anakoenda. Za ofisini atapata, za engagement atapata, za kwenda brunch atapata, na za kwenda kanisani atapata, na za kwenda msikitini atapata.
Yeah, okay. Yeah. Atapata.
Kwa hiyo msimu wa Ramadhani ni popular kwa sababu ya aina ya mavazi tunayouza, lakini haimaanishi baada ya msimu ile biashara huwa imekufa.
Okay.
No, hawa watu huwa wanaendelea na maisha yao kila siku, na sisi tuko hapa kuwauzia bidhaa za kuvaa kila siku.
Okay. Yeah, okay, sawa.
Yes. Isipokuwa during Ramadan, kwa sababu brand yetu sisi inajihusisha na mavazi ya kistaarabu, lazima itakuwa kinara kuliko brands nyingine, kuliko mavazi, kuliko maduka mengine ama kuliko wafanyabiashara wengine, kwa sababu hili sasa sisi ni eneo letu.
Yeah, okay. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia, kwa mtu ambaye anatamani kuanza kitu kama unachokifanya, kwa sababu unadili tu na vitu ambavyo ni brands na bei yake inakuwa kidogo imechangamka, mtu ambaye anataka kuanza hiki kitu, wewe unamshauri vipi? Kwa sababu kiukweli hampo wengi sana kwa Tanzania, mpo wachache mno. Unamshauri nini? Kwa sababu watu wengi wamezoea, let's say nimeona umevaa hii koti, nimekwambia mimi nikienda Kariakoo nitapata 25,000.
Yeah.
Umesha testi quality ya kuvaa vitu original ambavyo ndio hivyo brands tunaita. Kwa mtu ambaye anataka kuanza, kipi ambacho unaweza ukamwambia?
Kwamba anataka kuanza kuuza brands.
Anataka kuanza brands kama hivi na anaogopa.
Okay. Okay. As I said before, lazima market uwe nayo. Lazima soko liwepo. Na kama halipo, tengeneza mazingira ya soko ndipo ulete brand. Kingine, angalia mtaji ulionao. Mtaji ni muhimu sana. Pochi inayouzwa 500,000, labda mtaji wake ni 400,000 au 420,000. Ambapo kwa mtu ambaye anafanya biashara ya kuuza zile pochi za ambazo sio brand, hapo anapata pochi 8.
Yeah. Of course.
Sawa, eh? Anapata pochi 8, anatengeneza faida yake 10,000 10,000, 20,000 20.
Zinauzika, zinaondoka, analeta mzigo mwingine, hivyo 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 hivyo. So unatakiwa uangalie mtaji wako. Unaruhusu kuleta mavazi ama kuleta brand hizo unazotaka kuuza? Huwezi ukaweka pochi moja au pochi mbili au pochi tatu au pochi tano afu ukajisema kwamba mimi nauza pochi brand. Lazima uwe na mtaji wa kutosha. Mtaji wa kutosha unatokana na nini? Unatokana na experience, unatokana na muda mrefu wa kuwepo kwenye hiyo industry.
Okay. Okay.
Either ukachukue mkopo sehemu, either upate mfadhili akufadhili akupe mtaji. So unatakiwa ujiangalie upo kundi gani, una mtaji wa kutosha, huna mtaji, utapataje huo mtaji? Either ukakope benki na mashirika mengine yanayotoa mikopo, lakini pia uwe tayari umesha identify soko. Soko unali identify vipi? Angalia kwa watu waliokuzunguka. Mimi uliniuliza swali nikwambia nilianza na wateja wangu, kwamba nilianza na nilicho nacho kabla ya kwenda kutafuta huko watu wengine.
Yeah. Yeah.
So waangalie watu waliowazunguka, waangalie contact zao ambazo zinatokana na simu. Kwenye simu unaweza kaangalia huyu ni mteja, huyu si mteja, huyu ni mteja, huyu si mteja. You start approaching them directly kwamba ninafikiria kuanza kuleta biashara hii ama nimeleta biashara hii hapa, nina pochi hii hapa, inaweza kukufaa bei gani, nini nini, unaweza kauza kwa staili hiyo.
Okay. Yeah.
Lakini pia ujiandae mentality, mapokezi ya soko yako vipi. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia. Uangalie pia huu msimu tuliopo. Kama saa hizi biashara nyingi sana zimeathirika kutokana na vita inaendelea kati ya Iran na Marekani.
Okay. Okay.
Haikuathiri wewe directly, unaweza kwenda kusafiri, ukachukua mizigo yako kama kawaida, lakini kitendo tu cha kupanda kwa fuel duniani kote inaathiri kila kitu.
Yeah.
Mteja mpaka afike hapa, kama sio kwenye daladala, kama sio kwenye bajaji, kama sio kwenye Bolt, yani itamuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Sure.
So na wewe pia itakuathiri, yani wengi tumeathirika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho spending power inashuka kwa sababu pia production nayo imepungua.
Okay. Yeah.
Either watu wamejikuta wamedodewa na mizigo haitoki, usafirishaji wake umekuwa mgumu, na wakisafirisha mzigo unawagharimu pesa nyingi sana, mpaka wewe unakufikia mteja bidhaa zitakuwa usafirishaji wake umepanda sana, so hata bei sokoni na wewe itashoot.
Yeah.
So you need to know uko kwenye msimu upi, upo kwenye wakati gani wa kuanzisha biashara mpya.
Yeah.
So kuna a lot of factors za kuconsider kama hujaanza kitu.
Yeah. Okay.
Ni vizuri anza taratibu. Si lazima uanze na brand exactly. Na hata kama unataka kuanza na brand, unatakiwa ujue aina gani ya brand ya kuleta.
At least quality nzuri.
Aina pia ya brand ina matters. Ndio zile nilisema entry level.
Okay.
Kuna brand za entry level.
Okay.
Usianze tu na boom, unaleta naye pochi ya milioni 3 just kwa sababu umeona Irada anauza pochi ya milioni 3.
Yeah.
Sisi tulianza na entry levels za 300,000, 280,000, tunapanda 400,000, 500,000.
Oh. Kapanda.
Mtu kashanunua 200,000, kashanunua 300,000.
Ana imepanda.
Okay, kumbe naweza. Alafu haya mambo bwana yako kama yana uraibu.
Uraibu ya.
Ukianza huachi. So muonyeshe ile brand ya 280,000.
Inafananaje?
Anavyoona anadunda nayo iko pale nzuri, quality nini. Kesho ukimwambia 320,000, umempandishia tu 40,000.
Yeah.
Anasema okay, kwa nini hapa ongeze 40,000? Okay, sawa. Kwa usimwanzie milioni 3. Anza na entry levels.
Okay.
Panda naye taratibu. Baby, umeona hichi kiatu kinaendana na hii pochi unajua? Na vitu vingine, it's all about business strategy.
Yeah. Yeah.
It's kilichopo ndani yako. Vingine hufundishwi na mtu.
Okay.
Vingine huwezi ukaenda ukasoma sehemu alafu no. Tunasoma, tunamaliza, tunakaa mezani, unaangalia ulicho nacho hapa, kuongea na mteja, kumshawishi.
Yeah. Yeah.
Now that's entirely up to you. That's what I can tell them when it comes to these brand businesses.
Yeah, okay. Yeah, okay. Okay, anaitwa Irada Styles, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana, wanauza brands. Jamani, kuna kitu kizuri ambacho hata mimi napenda kusema, wengine hatujafika pale bado, lakini ukianza kuvaa vitu quality ambavyo ni vitu vizuri, trust me, kama alivyosema, you can never go down tena ukaanza kutafuta vile vitu ambavyo havina taste nzuri. The moment umeanza kuvaa kitu ambacho hata simu au chochote kile ambacho ni quality ukaanza kukitumia, there is no way ukarudi tena ulikotoka. So Irada, mimi nimefurahi sana kwa kweli kufanya interview na wewe leo, na mimi naona hata muda wenyewe hautoshi. We have a lot. Nadhani tutengeneze tena session nyingine ambayo tutakuwa na time, na pia unasafiri sana.
Yeah.
Sasa sijui itakuwaje, tutawasiliana tena.
Yeah, I know. I know. Umo umo tutanani nani umo umo.
Yeah. Tutatafuta muda.
Yes.
So Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa. Naitwa Nice Aston Dosi, you can call me Director Nice. Naomba uage watu wako wanaokutazama, una lolote la kuambia?
Okay, so kikubwa mi nasema umaridadi ufiche umaskini.
Yep.
Jipende, vaa vizuri, upendeze. Haijalishi umevaa brand ama hujavaa brand. By the way, mimi ni mnazi sana wa kuvaa high and low fashion.
Okay.
I love that.
Okay.
Hii scarf yangu 15,000. Lakini naiuza 15,000. Sasa jiulize nimeinunua bei gani? So nimenunua less than 15,000.
Oh. Yeah.
Maybe hii suit 300,000 sina ngapi? Maybe hii 400,000 sina ngapi? Hicho kiatu labda sijui 300,000, I don't know.
Yeah.
And then nitabeba pochi labda ya milioni 2. Yaani nina high and low. Sio lazima uvae expensive, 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 expensive.
Vifuatane.
Na.
Yeah.
Mimi ni mraibu sana wa high and low. Yaani nina vitu, nikiona kiatu, nimeona pochi, nimeona nguo, nimeona t-shirt kizuri kwenye macho yangu, ninakiona hiki nitakistyle vipi, kwenye kabati langu kitanoga vipi, kitaendana na nini, nanunua bila kujali ni brand gani.
Okay. Unachukua. Okay. No.
So tusiwatishe sana watu wakasema, "Ah, jamani sisi nini nini," no.
Yeah, sure.
Tufanye high and low, changanya, mix mix hapo, as long as the whole style inaendana na wewe na ukitoka mbele za watu people can tell kwamba umependeza na wewe mwenyewe unajifeel confident enough. That's all that matters.
Yeah, okay.
Yeah.
Thank you. Bye bye.
Bye.
Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.